Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, umetimia muda wako mzuri wa kufuatilia uchambuzi wa habari, uchambuzi ambao kama kawaida unakuwa ukigubikwa na kurasa mbalimbali, ikiwemo ukurasa wa habari muhimu, habari za mahali, ripoti za ripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, habari za michezo na zile za kitaifa na kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Izake Mulucha Ashibe. Kwenye usomaji wa habari muhimu nitasaidiwa naye mchumbe wa mkulima na Fatuma, na upande wa pili yuko Merci Mbelechi. Na kukaribisha kwa utulivu kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Na tunafungua ukurasa wetu wa mwanzo kabisa wa habari muhimu. Tunakaribisha mchumbe wa mkulima na Fatuma.
Asante sana mwenzangu Izake Mulucha Ashibe kwa kunipa nafasi kwa ajili ya habari muhimu leo hii. Wacha nifunue pazia na habari hizi za muji wa Baraka. Imetamatika siku ya ine hii ya tarehe 31 Julai 2025 mitihani kitaifa kwa wanafunzi wa kidato cha nne kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pa Baraka, wanafunzi wametaja kuwa na matumaini makubwa ya kufaulu mitihani hiyo, huku wakipongeza mbunge wa kitaifa Msenyibwa Pele Janvier kwa jitihada zake za kufanikisha wao kutokulipa pesa ya kushiriki kwenye mitihani ya kitaifa. Tangazia huko Alenge ni kwamba kinara wa CPLC FABB tena nayeongoza vikosi vya operesheni mbalimbali kwenye nyanja za juu kwa upande wa wazalendo, Kamanda Kalembe Ngoma Nzito Delphin ameomba kwa raia wanaoishi kwenye milima mirefu kuwa nafuata muongozo wa wazalendo wenye kuwa eneo lao ili kuepukana na mauaji ya kuvizia. Tutamatishe habari muhimu leo hii na habari za huko Kindu. Gavana wa jimbo la Manyema amepana pikipiki kwa wasimamizi wa makata na kwa wenyekiti wa shirika mbalimbali za mahali kwa ajili ya kuwahi kwenye kazi mapema. Ripoti ya mwenzetu Godefroid Musunga Shabani wa huko Kindu itangazia zaidi kwenye habari hizi. Mwenzangu Izaki Mulucha Ashibe naweka nukta kwa habari muhimu.
Naam msikilizaji, na sasa tunajikita katika uchambuzi wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia hapa katika muji wa Baraka. Meya wa muji wa Baraka kwa muda ameomba kwa raia wa eneo lake kuendelea na kazi zao kama kawaida na kuto kushiriki kwenye maandamano ya amani yanayopangwa kufanyika siku ya Ijumaa ya wiki tunayo. Kwenye mazungumzo nasi, namba moja huyo amesema kuwa kuendesha maandamano ni haki, ila ni vema waandamanaji kutaarifu uongozi wa mahali. Ndivyo amesema Bi Emerite Tabisha Mongelwa.
Sina taarifa, lakini tangu juzi nimesikia kama vile fununu tu ya kwamba kuna watu ambao wanataka kuandamana, na kisha kwa kusoma katika mitandao ndio nimekuta kibarua kinaandikiwa humo na programu kisiyotatembelea ya kwamba tariki 1 ya mwezi wa 8 watafanya maandamano kwa kilio nini, kunaandikiwa vitu vingi sana. Nakuja kwa raia, naambia ya raia ya kwamba watu wote wasishiriki hiyo maandamano, kila mtu afanye kazi zake ambazo zinamsaidia kwa maisha yake ya kila siku, wasishiriki hiyo maandamano. Naambia wale ambao wanasema kama ni wao watafanyizisha maandamano hiyo, na wapa taarifa. Kongo ina sheria, sheria ya Kongo inakubali maandamano, inakubali kabisa, lakini maandamano ina vipengele. Kipengele kimoja na kikubwa ni hiki: ukitaka kufanya maandamano, unaarifu kwanza mkuu kiongozi, unaandika kibarua cha kumwalifu kamilifu, na hiyo barua inafaa imfikie siku 2 mbele ya kufanya maandamano, ni kusema masaa 48, ili Kiongozi aone na aangalie namna gani kukinga vitu ambavyo vinaweza kutuma maandamano inageuka kuwa vurugu na shida kwa raia.
Mwishowe ameongeza kuwa bado nafasi ipo kwa waandamanaji hao kuona uongozi wa muji.
Mimi sijapata hiyo barua kwenye ofisi, hakuna barua tumepata. Manake ni watu wanataka kufanya maandamano kimabavu. Kwa hiyo tunawataarifu ya kwamba wasisubutu kufanya hiyo maandamano, wasisubutu. Na atakayeenda nyuma ya hilo basi atakutana na serikali, kwa sababu ananyanyasa sheria ya Kongo na ana ukosefu wa adabu kwa nchi yetu yote mzima. Hilo ndo nataka niongee, na ninamalizia tena kwa kurudilia, kila mtu aende kazi yake kwa kazi yake ya kawaida, na msiungane na watu ambao wanataka kufanya maandamano hiyo. Lakini mna haki kuja kuongea, mtuandikie barua na njoni mtuone kwenye ofisi, tusikie shida ni nini, tuwe pamoja, tuichambue, tuangalie namna gani kazi inaweza kufanyiwa au suluhisho inaweza kupatikana kwa shida hiyo.
Alenge katika tarafa la Fizi, kinara wa CPLC Fabebe tena anayeongoza vikosi na operesheni mbalimbali kwenye nyanja za juu kwa upande wa wazalendo, Kamanda Kalembe Ngoma Nzito Delphin ameomba kwa raia wanaoishi kwenye milima mirefu kuwa nafuata miongozo ya wazalendo wenye kuwa eneo lao ili kuepukana na mauaji ya kuvizia. Ujumbe huo ameutoa muda mchache kisha mauaji ya raia wawili kuripotiwa huku wengine wawili kutekwa nyara kwenye eneo la Alenge kwenye nyanja za juu. Kamanda Kalembe Ngoma Nzito amezungumza nasi.
Kufatana na mapambano yanayoonekana parti za Kawera nani hapa Rugezi na Haut Plateau mzima, unajua kama mimi ndiyo kiongozi unayoongoza pande ule. Kwa kweli Kawera naingiza moto mulinye de front, kwa maana kwenye adui ametia nani makepe zake. Nimewahi kuzilunguza na nitaendelea kuzilunguza mpaka nikamate mimi. Kwa kweli watu wengi, unaona raia wa masiku wengi hawasikii na wengi wana masiasa fulani huko Kalingi. Unaposikia kama watu wameuawa ni parti ya adui. Kwa kweli watu wengi pasipo kuwaambia wala kuwaridhisha hawiko naridhika, kwa maana wiko na makontakti mingi mingi. Ila napenda kuambilia hivi, hiyo parti ya Kupezero ndio kwenye wametoka ukiingia Kalingi. Ni parti kiongozi Kakobanya ameongoza, lakini tungali tutamuulizia ni namna gani na watu wameuawa namna gani, ila waraia wazima sifa wasikia sasa. Kwa kweli tunapenda kwanza tumekamata hatua ya kuangusha Minembwe ili waraia wabaki na usalama wetu, ili waraia wawe na usalama, kwa maana tukiwa na adui katikati yule ataendeleza kuangamiza raia. Lakini kwa hiyo tumegeuza nia ili tuangushe Minembwe, raia wawe na usalama, wawe wanalima kwa usalama mwingi. Kwa kweli unaona sisi wazalendo tumejitanga na government, na kati ya government wengi wao ni maadui. Tunapanga neno wanaanza ambia adui tumejipanga na jinsi tutapiganisha adui, na wengi kukataa kupana masasi eti wasiende piganisha yule adui, kama vile Point Zero makamanda wenye kuwa pale kwa mulima wengi hawako na pana masasi kuingia kwa Kakobanya ili wafurushe adui mwenye kuwa pale Mikenge, wafurushe adui mwenye kuwa Kalingi. Hatujui kama ni nini, ndio maana tuko tunapiga adui. Kwenye tunafikiria risasi kiisha inafaa Kakobanya rudi nyuma, lakini tukijipa moyo kwa limoja tutafurusha adui kwa limoja, tunaingia fasi Minembwe.
Pamoja na hayo, upande mwingine ametoa angalisho kwa baadhi ya makamanda wanaokuwa na nia mbaya juu ya nchi. Kalembe Ngoma Nzito Delphin, kamanda wa operesheni kwenye nyanja za juu, arejea mara tena.
Ila sasa kuna neno moja ambalo linachohatarisha, linaleta hasara kubwa. Wengi wao ndio wenyewe wameleta chachu ile. Wakati tumejiandaa kwenda piga adui, wanawajulisha. Ila tumeona government imekuja, tunaona kama mambo yatakuwa mazuri, itaendelea kuwa mazuri zaidi. Kwa kweli mimi nataka kukwambia hivi, adui wowote wa Haut Plateau mzima amekuja Rugezi, na ndio kwenye mimi nimeketi na Colonel Gi. Yule vraiment Colonel Gi ni kiongozi mwema na tena ni mzalendo halisi, iko na tufurumire kila risasi. Ila sasa wenye kuwa Point Zero Hawiko nasaidia nani kiongozi kamanda Kakobanya pale. Ndio maana tulikuwa tunapanga program Kakobanya apige Mikenge, apige Kalingi, na mimi napiga Kawera, napiga Kabingo, napiga Viziba, napiga na Rugezi. Yule adui hawezi kuwa na nguvu. Ila sasa tunaona huyu hii government yenye kwa mlima iko na support ya adui. Tuko tunaona kama amani tarejea, amani tarejea, watu wajipe moyo, amani tarejea. Koloneli Jitu tuko pamoja na kosi yenye kuwa hapa Kimete, tuko pamoja. Vraiment tutapiganisha mpaka tumshinde, tuingie Minembwe na wenye kuwa na wenye kuwa Mikenge wote watakamata. Kwa kweli watu wawe na kitumaini kama adui itasababisha. Okay, nataka kuwaambia wananchi wa Haut Plateau pamoja na wakongomani wote mzima, kama wazalendo wote kwa ujumla wako na nguvu na watapiganisha adui mpaka adui atasambaratika, na mpaka nchi yetu haiwezi gabulwa mara ya pili, mpaka nchi yetu itakuwa hii moja. Wale anayejidanganya kutakuwa mawasiliano kugabula nchi yetu kwa risasi haviwezi wezekana. Waraia wote wao kwa usalama, wasikie kama wazalendo tuko na tutazidi kupambana hadi mwisho mpaka tutaingia Minembwe na amani itarejea, amani itarejea kabisa. Ila nataka kuambia government yetu yenye kuwa kwa mlima wapane risasi kwa Kakobanya ili tujue kama Mikenge ianguke na Kalingi tuangushe, na wasikuwa wanaambia adui Yesu tutarejea kwa kuingia Minembwe.
Kama ulivyojuzwa kwenye habari muhimu, imetamatika siku ya nne hii ya tariki 31 Julai 2025 mitihani ya kitaifa kwa wanafunzi wa kidato cha 4 kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pabaraka, wanafunzi wametaja kuwa na matumaini makubwa ya kufaulu mitihani hiyo, huku wakimpongeza mbunge wa kitaifa Msenyibwa Apele Janvier kwa jitihada zake za kufikia wao kutokulipa pesa za kushiriki mitihani au frais de participation. Wakati huo, uongozi wa vijana umelahani kitendo cha wanafunzi kujikatia uniformu wenyewe, huku ukipongeza wanachuo kwa kusikia ujumbe wao. Ripoti kamili naye Bibu Constantine Aldama.
Wanafunzi hao kutoka senta mbalimbali wametaja kuwa mitihani imepita vizuri tangu mwanzo hadi tamati, huku wakiwa na matumaini ya kufaulu na asilimia kubwa.
Nitumikia examen yangu centre ya Kalunja. Examen ilipita vizuri kabisa. Examen ilikuwa sawa kabisa, inaendana na sisi, ilikuwa vizuri kabisa. Kufatana kabisa na maswali ambayo tuuliza, sikuona hata swali moja ambayo hatukuwahi kusoma shule. Maswali yote niliyaona kule, tuliyasoma kabisa.
Kwa centre ya Plamedi, mitihani ilipita vizuri, tunamshukuru Mungu. Kutokana na maswali na imani kama nitapata. Swali ambalo aliniuliza, qui est l'auteur de la méthode interrogative? La réponse était Socrate.
Niko finaliste, nilifanyia examen ku Institut Lubenga pale, ndio kulikuwa centre yetu hapa Katanga. Examen ilipitikana vizuri sana zaidi, na kwa gisi tulisoma, walimu gisi walitufundisha na maswali ambayo tulienda kuta kule, ilipitikana tu vizuri sana.
Patuko ku centre ya Mwenge. Antuka mitihani ilienda sawa kabisa, ikiendelea hivi itakuwa sawa kabisa.
Kama nitapata tu.
Niko ku centre ya Plamedi, ilipitika vizuri kabisa.
Tulifanyia hapa ku Institut Lubenga pale. Examen leo ilipitikana vizuri sana kwa sababu mitihani ambayo tuliyofanya ilikuwa rahisi sana na matière ambayo tuliopewa shule ndio ambayo tuliyokutanisha kule na tukatumika vizuri sana.
Centre Plamedi. Kwa upande wangu examen ilipita sawa na naweza himiza wengine wanafunzi wenzangu webatakia nyuma, Mungu awasaidie watumike tu kwa amani na usalama. Kuko moyo ya nguvu tulijikaza pamoja na Mungu na alitusaidia.
Nilitumikia examen ku centre ya Kalunja. Examen ilikuwa tu vile vile kawaida, vile vile yenye tulisoma masomo na ndio yenye tulikuta mu examen. Maswali hatuwezi sema ilikuwa rahisi juu kila mtihani ni mgumu. Maswali ilikuwa tu vile, yani hatuwezi sema ilikuwa rahisi sana na ilikuwa nguvu juu ni yenye tulipata mu masomo.
Juste naweza sema tu examen ya leo ilipita bien kabisa. Vita bien parce que vitu yenye tulikuta kule ni vitu yenye tushasoma. Malgré tulienda ona français iko différent, lakini vitu ilikuwa bien kabisa.
Nimetumikia hapa Mwenge. Examen ilikuwa afadhali kidogo sababu tulitumika na Mungu na tukashukuru kabisa tumemaliza.
Au kuhusu swala la malipo ya pesa za kushiriki kwenye mitihani hiyo, wanafunzi wamesema hawakuombwa hata senti. Hivyo wametaja kushukuru vya kutosha juhudi za mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa ya Fizi, Mheshimiwa Msenyibwa Apele Janvier, aliyopelekea wao kutokulipa pesa hizo ukizingatia ugumu wa hali ya uchumi.
Mimi kwa niaba yangu naweza sema namshukuru sana, namshukuru na aendelee kuwa na moyo wa namna hii.
Namshukuru sana na nasema Mungu ambariki.
Ya participation tukulipa vraiment, tulisaidiwa na député Janvier alitusaidia, kwa hiyo tukatumika examen kwa bure.
Hapana, tukulipa, tunashukuru sana sana kwa député, Mungu azidi kumbariki député Janvier. Niko na matumaini ya kufaulu.
Cha kwanza tunaweza kumshukuru juu kusie bengine labda ingikuwa nguvu sana kwa bazazi yetu kulipa ile participation, lakini juu Janvier honorable wetu alitusaidia, ni jambo ya kushukuru sana na ni jambo ya kumpongeza sana.
Hata hivyo, mwenyekiti wa vijana mjini Baraka, mwanasheria De Gaulle Malembe, amekemea vikali tabia ya baadhi ya wanafunzi waliokatia uniform wao kwa wao, huku akisihi viongozi wa mashule kuwa wanahamasisha wanafunzi wao kuachana na mambo hayo.
Décision yenyewe nikamataka ilikuwa respectée na ba étudiant, nikawapatia hiyo message kuonyesha ya kwamba kama ile hali haiko hali ya mzuri, ni hali ya maviolation grave za haki za binadamu. Nashukuru paske leo hakuna hata étudiant mmoja mwalikia ku centre examen d'etat juu anyanganye stylo ou soit juu akate uniforme ya mwanafunzi mwenye alimaliza mtihani. Bon, il est vrai que vilifanyika mais haviko mingi, ni makaa kidogo zeziko isolé, mais kukua zaidi sana sana miaka ingine. Wanafunzi wao kwa wao ndio walikuwa wanachaniana mauniforme na kunyang'anyana mastylo. Banafunzi be balimaliza mtihani wao kwa hakuwa hata étudiant umoya mwenye alifika mu centre examen d'etat kujua ende fanye ile ma acte ya vandalisme ou soit ya barbarie. Et que donc niko très déçu et très désolé kuangalia ba étudiant banafunzi walimaliza masomo bo par rapport bende bapumzike kuma nyumba par rapport ya examen gisi ilikuwa mais bonjo walikuwa tena chanzo na cha kuanza kukatia wengine ma uniforme na kuandikana kumanani kuma uniforme za wenyewe. Donc ba étudiant watu hawakufika na shukuru parce que walisikia bien niliwaambiaka, mais au moins banafunzi sasa ndio cha mshangao, wanafunzi wenyewe ndio wenyewe walifanya hiyo mambo yenyewe tulikuwa tunafikiria eti ba étudiant ndio wanavifanyaka. Bon, ndio vile bazazi wote wanafunzi wako mvila Baraka, kusikwe mwanafunzi wa kudanganya aseme balichana uniforme yake na étudiant. Kuna étudiant mwalifika ku centre d'etat, benyewe kwa benyewe ndio baliandikiana kuma uniforme na ndio balichaniana ma uniforme.
Ni vyema tukumbushe kuwa wanafunzi 24,182 ndio walikuwa wamesubiriwa kuendesha mitihani hiyo kote katika jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili.
Nam, asante sana Bibo Constantine Aldama. Msikilizaji, na sasa tunajikita kwenye ukurasa wa michezo na Sudi wa Sudi Valentine. Karibu Sudi.
Asante sana kabisa mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu. Leo kuna ukurasa wa habari za michezo, tuanzie na hapa katika mji wa Baraka ambako tournament ya Colonie de Vacances kwa wale vijana wasioisha umri wa 17 daraja la pili itarejea rasmi siku ya 5 ya tariki 1 ya Agosti mwaka 2025, ambako majira ya saa 7 kamili za mchana klabu ya FC Betraze wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Jackson Kimbaseke kunako uwanja wa Lumumba, huku mechi ya saa 9 kamili za jioni klabu ya Santose watakata mzwa fitna dhidi ya klabu ya Tujene ya huko Mwandiga. Katika tu nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba wakaguzi wa shirikisho la soka hapa katika bara la Afrika wanasubiriwa kuwasili ndani ya mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa tariki 5 Agosti mwaka 2025 kwa ajili ya kuja kufanya ukaguzi wa uwanja wa taifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Martyr. Wakaguzi hao wa shirikisho la soka hapa katika bara la Afrika wanakuja kuangalia namna gani uwanja wa Martyr unaendelea, ikiwa kama unakizi mahitaji ili mechi za mtoano ili kuwania kwenye kombe la dunia mwaka 2026 zimoja ziweze kupigwa kunako uwanja huo wa Martyr ambao unapatikana huko katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa. Mechi za kirafiki ziliweza kupigwa kwa mara nyingine mchana wa siku ya Alhamisi ya wiki tunayo, ambako klabu ya Barcelona waliweza kuonyesha kipigo cha buma 7-3 klabu ya FC Seoul, lakini klabu ya Arsenal Zigana yake mshambuliaji Victor Gyökeres waliweza kulamba mchanga, hivyo ni kisha kutandikwa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Tottenham Hotspur, huku klabu ya West Ham waliweza kuwatandika Everton mabao 2-1 na klabu ya Manchester United wakaibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya klabu ya Bournemouth. Zote zilikuwa tu za hapo katika nchi ya Uingereza. Nikivalia nambari 10 mgongoni kwa siku ya leo, mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, naweka nukta kunako ukurasa wa habari za michezo.
Nam msikilizaji, nikukumbushe tu kuwa unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka redio ya kijamii Kivu, na masafa haya unayashika kunako mita bendi ya 93.0 FM.
Kampuni Pizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tujielekeze huko katika mji jirani wa Uvira. Swala la kusema kuwa gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini yuko chini ya vitisho vya kifo sizani, bali ni mzozo wa maslahi wenda, ndivyo amesema Notable Andre Bya Dunia Mashaka, ambaye ameomba watu kuwa umoja na kuepuka marumbano wakati huu wa vita. Siku chache kisha gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi kutangaza kupata vitisho vingi, maoni ya watu yanaendelea kutolewa hapa na pale. Kwake Andre Bya Dunia ametoa mtazamo wake juu ya swala hilo.
Bon, ile situation, sijui kama il faut parler de menaces de mort, sijui kama il faut kuongea de l'insécurité de la part du gouverneur ou faire quoi. Mimi nayua ni problème ya conflit d'intérêt njo iko à la base ya ile yote. Hakuna tribalisme, habafati gouverneur parce que iko sijui wa wapi. No, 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 no. Mimi najua problème ni question ya intérêt parce que kuko taxe moya yenye ilikuwa inatolewa avant hii maévénements ya février ya menace ya M23. Kulikuwa taxe moya yenye ilikuwa naita taxe conventionnelle. Ile taxe conventionnelle, ça veut dire Uvira ikiwa kujirendre compte que hakuna franga yenye iko inaonekana en terme de rétrocession kutoka Bukavu wala Kinshasa juu ya kujenga mwingine, ba pétrolier, donc Fédération des entreprises du Congo, FEC, ikaongea na gouverneur mwalikuwa bwana Ngwabidje wakati ya avant huyu mwenzake Purusi, bakasema kwamba bakuwe banatoa par litre d'essence 60 francs congolais pour que bakuwe na mobiliser ile franga ikuwe na basaidia kesho banaweza kuya kujenga mapavés, maavenues na vitu vingine. D'ailleurs ile franga ya kwanza ndio ilijenga une partie ya route Mwami upande wa chini ya barabara, upande wa juu kabakia paske financement ilikuwa imekosekana. Alors wakati ma événement nafika, ile taxe ilikuwa iliendelea kutoka tu, ilikuwa endelea kutoka, mais ilikuwa inaenda kwa avantage ba bazalendo, bakanégocier, wakasema ni taxe yetu, FEC akakuwa inaweza kubapatia hayo juu ya kuuza chakula na mambo mengine. Hapa dernièrement gouverneur anasema non, il faut ile taxe tunaona hatutabakia, même si tuko muvita, il faut tuangalie kama tunakamata ile kafranga kidogo, kale kafranga kanaweza kutusaidia kuexécuter ma projet fulani fulani ya kutia mapavés ma avenues. Bakaestimer kama Uvira ifo waweke kama 7 km de pavé, Bukavu 10 km, Baraka 10 km na mafasi zingine mu province ya Sud Kivu, na bakasema ile franga yenye iko nasaidia bazalendo ndio inapaswa kufanya ile kazi.
Hata hivyo, upande mwingine, leader huyo ameongeza kuwa kulikuwa utaratibu mbaya ambao haukuheshimiwa katika kuondoa tozo hiyo katika wazifa wa wazalendo.
Bazalendo bakasema haitawezekana, ile ni franga yetu. Njo problème yenye iko à la base ya hiyo. Niko nasikia gouverneur anasema iko menacé, shapata mamenaces ya mingi parce que pour les wazalendo il y a eu manque ya communication directe et franche entre le gouvernement provincial na bazalendo, parce que il faut tuambiane sincèrement, gisi tulikuwa tunawaza gouvernement congolais takamata bazalendo en terme de prise en charge, haiko ndo gisi libakamata. Wakati président amobiliser bazalendo, mukamate silaha mdéfendre inchi, tulikuwa tunajua vyote bazalendo watakuwa navyo besoin watavipata. Ce qui est contraire aujourd'hui, hatuko tunaona vraiment ile prise en charge du côté gouvernemental. Alors bazalendo ndio maana balitomboka kusema haitawezekana, ile ni taxe yetu ndio kwa tusaidia kupata chakula. Alors il y a des audios qui étaient sortis notamment par différents leaders ya bazalendo. Ile nawaza njo peut-être gouverneur alisema que ma menace, mais moi je ne pense pas que ça soit des menaces, mais c'est une partie ya vérité yenye balimwambia gouverneur na njo inamkwaza kusema que bana inataka kuwa vitu ya makabila, vitu ya makabila, alors que ya makabila habimo ni de près ni de loin mwa hii question. Hakuna vya Muvira, hakuna vya Mubembe, vya Mushi, vya Murega, ça n'existe pas. Tuko moment ya vita, bile vitu havina nafasi kwa leo ya kusema kama tuanze kutafutana si peke kwa si peke. Non, non, ni question ya patriotisme. Bazalendo bamejitolea kufanya kazi na bako na besoin ya soutien, na soutien kwetatoka ni ku gouvernement na ku population. Alors dès que banafunga vile mavitu wao walikuwa napata emo, ça crée des incompréhensions, na ile ma incompréhension nde na ina créé ile ma mésentente kusema mais je ne pense pas que le gouvernement soit en sécurité. Nous sommes habitués kwa autorité yetu ya Congo, bakiona kama vitu vinakatala, ils ont toujours l'habitude ya kusema qu'ils sont menacés na bana dénoncer, alors que c'est eux qui doivent être en action, hapana kudénoncer. Mimi nawaza hakuna menace, il n'y a rien. Bazalendo bafanye kazi, gouvernement ifanye kazi, population ifanye kazi. L'essentiel c'est que ennemi asifike Uvira na asifike Baraka.
Et dans le cas contraire, gouvernement apatie bazalendo bienye banataka byote pour que bapige ule adui atoke kwa niveau ya Kamanyola, Bukavu, nafasi ingine.
Na kwenye ripoti zuna ripota wetu kutoka sehemu mbalimbali huko Butembo, imetamatika Alhamisi hii ya tarehe 31 Julai 2025 mitihani ya kitaifa kote nchini DRC, ambako baadhi ya wanafunzi wa Butembo wataja kutarajia matokeo mazuri ya mitihani hiyo. Radio Kivu Butembo tunaungana naye Zangosi Muvishwa kwa mengi zaidi.
Siku 4 mfululizo, wanafunzi wa vidato vya sita secondary school wasema kuwa na matumaini kwa matokeo ya mitihani Exetat mwaka huu. Ni kwa hiyo waomba watakaokaripia wawe na huruma kidogo, kwa kuwa katika mashariki ya nchi ukosefu wa usalama ni moja kati ya vikwazo vinavyosababisha masomo kutokuendelea poa.
Mtihani umepita vizuri kulingana na jinsi tulivyofanya na mengine, tunashukuru Mungu. Kusubiria résultat itakayokuja kwa kila mwanafunzi, wasiwe na hofu, maana kadiri tulivyojitahidi, tuna imani kwamba sote hakuna aliyeshinda.
Tumishaweza wacorriger vizuri, maana tuko kwenye nchi yenye vita, wakisa corriger mubaya kule kutakuwa traumatisé, wanafunzi wengi watakuwa washire na kukosa kwenye kwa kuenda.
Wale ambao wataweza corriger hizo examen ambazo tunafanya huku ndani ya Nord Kivu, mimi nawaomba sana waweze wakaangalia hali ambayo tunaishi ndani ya est yetu ya Kongo, ili tuweze tukipata résultat ambayo iko favorable.
Examen imepita mzuri, examen ya français na anglais tunjebe tunasoma kwa masomo. Tunasubiri réussite kwa sababu tulitumika vizuri, tunasubiri résultat mzuri.
Wakiwa na matumaini ya kufaulu, wanafunzi hawa wengi wafunua kwamba ilionekana kwamba hata shuleni programu za somo mbalimbali hazikumalizika kutokana na swala la ukosefu wa usalama huko na huko. Butembo, Nzankosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Na huko Kindu, gavana wa jimbo la Maniema amepana pikipiki kwa wasimamizi wa makata, mitaa na kwa wenyekiti wa shirika mbalimbali za mahali kwa ajili ya kuwawezesha kuwahi kazini mapema. Mengi zaidi naye Godefroid Musunga Shabani kutoka Kindu.
Government ya jimbo la Maniema ambayo inaongozwa naye Liwali Musa Kabwankubi Moise anatoka kupana pikipiki nyingi kunako tabaka mbalimbali ndani ya tauni ya Kindu kwa ajili ya kuweza kupiganisha ukosefu wa usalama. Utaweza kugundua ya kwamba ni viongozi wa mikoba, wa makarta, mitaa, hata ma association mbalimbali ya watembezaji wa pikipiki ambayo waliweza kufaidika na hiyo msaada ya pikipiki, na yote ni kwa ajili tu wafatilie wale wajambazi wenye kushika silaha, kuwataya na kuonesha eneo ambako uiko na hata kurahisisha matembezi yao. Waziri anayehusika na mambo ya usafirishaji ndani ya jimbo la Maniema, Selemani Lungundu alias Kamanyola, aliweza kutoa shauri kwa wale wafaidikai na hata kutamka ya kwamba watumikishe kulingana na hiyo patano. Sikilizeni.
Ndiyo, tunamshukuru Baba liwali wetu wa jimbo kwa kuweza kuhimiza gouvernement yake kuma mipango mbalimbali, mipango kuhusu transport, kuhusu sécurité, kuhusu kila kitu, yote biko nafanyika kadiri ya mipango ambayo ilikamatiwa kubajeti yetu, vyote biko natimiza kufatana na convention tulifanya na maassociation de motards ke à un moment donné tutakuwa tunawarudishia kiloko kiloko kufatana na contribution yao wanacontribuer juu ya développement ya province yetu. Shauri tunawaambia wa motards waendelee kulipa, tutauza vingine vya kushinda.
Raia wengi wa jimbo la Maniema wao wiko nasubiria tu tukio mema kutokea Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema. Godefroid Musunga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na kwenye habari ya kitaifa, spika wa bunge la kitaifa nchini DRC Vital Kamerhe katika mkutano wa maspika wa bunge duniani uliofanyika huko Geneva nchini Uswisi amesema kuwa hali ya usalama nchini DRC ni yenye kutisha na mauaji yanayofanyika ni ya kimbari ila yanasahaulikiwa. Safari Alimasidilo amepekua magazeti na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Naam. Wakati wa hotuba yake, Vital Kamerhe alionyesha ukatili unaoendelea mashariki mwa DRC na kukemea ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu unaofanywa na vikosi mbalimbali vya kijeshi katika eneo hilo. Kwake yeye, hali iliyoko nchini DRC inahitaji waraka wa diplomasia ya bunge iliyoimarishwa.
Alikumbusha pia mauaji ambayo yalitokea kutoka Julai 26 hadi 27 huko Komanda katika mkoa wa Ituri, ambapo raia wasiopungua 43, wengi wa Kristo waaminifu, walikusanyika katika sala kwenye ukumbi wa parokia, waliuawa na wanamgambo kutoka kwenye kundi la ADF NALU. Ni kwa huzuni mkubwa ndiyo ninatangaza kwamba vikundi vyenye silaha vimesababisha mauaji yasiyoweza kuelezeka huko Komanda na kusababisha vifo kadhaa vya raia wasio na hatia. Tukio hilo la kutisha lilionyesha mateso yaliyovumiliwa na idadi ya watu wa mashariki kwa zaidi ya miaka 30 sasa katika mzozo ambao tayari umeua watu karibu milioni 10, alisema Vital Kamerhe, spika wa bunge la kitaifa nchini DRC kwenye hotuba yake. Kutokana na hali ya kushangaza, spika wa bunge la kitaifa wa DRC ametoa wito kwa jamii ya kimataifa kuingilia haraka ili kukomesha ukatili huu. Alisisitiza juu ya umuhimu wa kujitolea katika utekelezaji wa mifumo iliyokusudiwa kurejesha amani ya kudumu katika ukanda wa maziwa makuu na haswa nchini DRC eneo la mashariki, ili kupunguza idadi ya watu walioathirika. Hatua kadhaa za mahali za Kiafrika na za kimataifa zinaendelea ili kuwezesha kurudi kwa amani ya kudumu katika eneo la mashariki ambalo limekumbwa na vita kwa zaidi ya muongo mmoja. Kwa zaidi ya miaka miwili, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limekabiliwa tena na M23 katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Uasi huu umechukua sehemu kubwa ya Kivu yenye madini tangu Januari 2025. Mnamo Julai 19, baada ya miezi mitatu ya mazungumzo yaliyoongozwa chini ya upatanishi wa Qatar, serikali na kikundi cha waasi wa AFC M23 kinachoungwa mkono na nchi ya Rwanda ilisaini huko Doha tamko la kanuni zilizolenga kumaliza mapigano mashariki mwa nchi. Saini hii inaashiria hatua muhimu katika mchakato wa amani uliojitolea kuleta utulivu katika mkoa wa Kivu Kusini na Kivu ya Kaskazini. Ni hayo kama habari za kitaifa ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo.
Na ni hapo ndipo naweka nukta kunako usomaji wa habari leo hii. Ni kushukuru wewe mpenzi msikilizaji ambaye uliambatana nami mwanzo hadi tamati. Nishukuru pia jopo nzima la uandishi wa redio ya kijamii Kivu lililowezesha kuandalia habari hizi. Aliyekuletea habari hizi ni Izake Mrucha Ashibe, na upande wa pili usikiliwa naye Merci Mbereji. Hadi wakati mwingine, na kuwaga nikisema amani iwe nawe.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.